Mimi nitaongelea masuala matatu. Swala la kwanza, taanza na swala la hifadhi yetu ya taifa ya Ngorongoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wazi kwamba tunawashukuru sana wananchi ambao wanaishi maeneo ya Ngorongoro kwa kutulindia hifadhi yetu ya Ngorongoro ambayo ni alama ya kimataifa kwa maana ya urithi wa kimataifa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wazi kwamba sasa sheria namba 284 iliyoanzisha Ngorongoro imepitwa na wakati. Sheria ile wakati inaanzishwa mwaka 59 ilihusu kuwahudumia wakazi 8,000 waliokuwa wanaishi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Lakini kwa sasa hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wanaoishi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro wamezidi 87,000. Ni wazi kwamba Ngorongoro Conservation Area hawawezi tena kuwahudumia wananchi wanaoishi mule, na matokeo yake tunashuhudia migogoro ya kila siku kati ya wananchi wanaoishi eneo la hifadhi ya Ngorongoro na serikali. Tunaiomba sana serikali, Mheshimiwa Waziri, ulete sheria ya hifadhi ya Ngorongoro tuihuishe ili iende na wakati. Ngorongoro hawana uwezo tena wa kuwanunulia chakula wananchi wanaoishi mule, hawana uwezo tena wa kuendelea kuwahudumia huduma za afya. Zaidi ni migogoro ya kila siku tunayoishuhudia na kuiona kila wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, hifadhi ya Ngorongoro licha ya kwamba inahudumiwa kwa maana ya wananchi kwa sheria iliyopo, lakini kuna baraza la wafugaji. Juzi wakati tunatembelea Ngorongoro na Loliondo, baraza lilikuja na ajenda kwamba hela wanayopewa haitoshi. Kusema ule ukweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanakamati wengi walishangaa kwamba kuna baraza tu la wafugaji ambalo linapewa 2.7 bilioni kuhudumia wananchi wa Ngorongoro ambao ni wilaya inayojitegemea ambayo serikali inapeleka pesa kwa ajili ya kuwahudumia. Kwa hiyo ndio umuhimu wa kuitaka wizara ilete sheria ya Ngorongoro, tuiangalie upya, tuifanyie marekebisho kwa kuwa mmeshindwa kuwahudumia wananchi wanaoishi mle ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala zima la hifadhi zetu TANAPA. Kwa upande wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naona kwamba kazi zinazofanywa na TANAPA na kazi zinazofanywa na Ngorongoro, ukiondoa ile swala la uhifadhi mseto, zinafanana. Lakini vile vile kuna ili mamlaka ya wanyamapori TAWA. Kazi zinazofanywa na TAWA, TANAPA na Ngorongoro zote zinafanana. Mimi nilikuwa na shauri, Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara iangalie namna ya kuzijumlisha hizi taasisi zote tatu, iwe kitu kimoja kikubwa kiweze kuwa manageable kirahisi kuliko migogoro ambayo tunaishuhudia kila siku katika taasisi hizo. Wakati fulani nimewahi kwenda kule pori la Moyowosi. Katika hali ya kawaida wale watu walikuwa hawajui majukumu yao na majukumu ya TANAPA ni yapi na majukumu ya TFS ni yapi. Ukimuuliza swala hili huyu anakuambia hii ni swala la TFS. Ukimuuliza huyu anakuambia hili la TAWA. Ukiuliza anasema bwana, kama TANAPA wangekuwepo hapa ili ningekuwa nimepata ufumbuzi. Sasa ni maoni yangu, Mheshimiwa Waziri, angalia namna ya kuunganisha hizi taasisi tatu ambazo zote zinafanya kazi ya aina moja kwa lengo moja, basi ziwe kitu kimoja ambacho kitakuwa na bodi moja na tutakuwa tumemsaidia Rais katika kupunguza hata baadhi ya matumizi yasiyokuwa ya lazima. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaongelea kidogo hizi migogoro ya mifugo na hifadhi zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna asiyekubaliana kati ya wabunge kwamba umuhimu wa kuhifadhi hifadhi zetu ni kubwa sana, na kila mbunge naamini anakubaliana kwamba lazima hifadhi zetu zihifadhiwe. Tumezikuta kutoka kwa babu zetu, ni vizuri tukubaliane kwamba tunaziacha kwa wajukuu zetu wazione na wao waziendeleze.